Kazi.
Kazi ni kazi.
Kazi.
Kuwa nyuma ya mwanaume kumsupport. Ikifika katika uongozi, hii inakuwa ni changamoto ama inakuwa ni plus wakati ambapo mwanamke anajitosa katika uongozi, anataka kuwania kiti cha uongozi?
Na mume ama mke anapaswa aelewe maumbile ya mume wake ama mke wake. Na kama mwanamke ama mke wake maumbile yake anaweza akafanya lile jambo, isichukuliwe kwamba ni kelele mingi, umbelembele ama ni hiyo ni maumbile ya mume wako, ya mke wako.
Kimbelembele, kukosa heshima.
Na ukiona hivyo, mtie moyo. Mtie moyo katika lile jambo.
Unaona kama wanawake wanapata support kama hiyo kutoka kwa, wacha hata tusiende kwa wanaume, kwa waume zao, ndugu zao, baba zao. Hiyo ya kusema kwamba huyu si kimbelembele ako nayo, huyu ni kitu yuko nacho, ni kipaji ambacho yuko nacho.
Ndani yake.
Unaona kama wanawake wanapata hiyo support kutoka kwa immediate family?
Sio kwa wingi. Sio kwa wingi. Kwanza hata immediate family huwa inaogopa ama unamwambia hawamtii ile nguvu. Wewe wachana na hiyo mambo, wachana na hiyo mambo, wachana na kwa sababu gani?
Hiyo story ya wanaume.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile tumeipaint ama ndio kuipaka rangi ama ndio kuionesha ikawa ama ndio kuibatiza na ikawa.
Usichague kazi.
Kuna customer wengine wanakuja kununua kuku.
Hapa ndo nimefanyia kazi.
Mostly najulikananga kama fundi.
Kazi ni kazi. Radio Citizen. Chapa kazi.